Tunashukuru kwa kile Mungu anatenda na tunajua ya kwamba Mungu yuko hapa pamoja nasi na pamoja taifa letu lote la Kenya. Nashukuru kwa sababu ya ibada hii. Wacha tuombe ili tukaweza kuanza ibada yetu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya mambo makubwa ambayo unaenda kutenda. Najua wewe ni mwanzo na hata mwisho. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Kila mtu aseme amen.
Amen.
Asubuhi ya leo ningependa tuweze kuombea makanisa yote mahali popote yalipo ulimwenguni wote. Tutangaze ya kwamba Mungu apatie watu wote neema wakati kama huu ambapo mataifa yote yamekumbwa na janga hili la corona. Kila mmoja enda mbele za Bwana, anza kuombea taifa, ombea dunia nzima katika jina la Yesu. Father, we thank you. We worship you. Tunakupa sifa, tunakuabudu Bwana. Asante kwa sababu ya makanisa tunayaombea amani, tunaomba amani katika jina la Yesu. Pray for peace, Lord. Tunaomba Bwana ukatuondolee janga hili katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ningependa pia tuweze kuombea taifa letu la Kenya. Tutangaze amani, tutangaze rehema za Bwana. Tuambie tu Mungu atuangalie na macho ya rehema, ahurumie nchi yetu ya Kenya wakati kama huu. Tunahitaji rehema za Bwana. Enda tu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Lord, we pray for mercy. We pray for mercy, Lord. We pray for mercy katika jina la Yesu. Tunaomba rehema katika nchi yetu. Tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, have mercy upon the nation of Kenya. Heal our land of Kenya, Lord. Heal our land of Kenya, Father. Katika jina la Yesu. Oh, shakarabaseka. Thank you, Holy Spirit of God. Katika jina la Yesu, ningependa tuweze kuombea kanisa letu la Redeemers. Tutangaze ya kwamba Mungu atuonee, atuangalie na macho ya huruma wakati kama huu. Mungu atulinde kila mshirika wa Redeemers mahali popote alipo katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, we pray for our church, oh God. Tunaombea kanisa letu, ee Bwana, tuhurumie katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie na macho ya huruma, Jehova, katika jina la Yesu Kristo. We remember Redeemers, oh God, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, have mercy, Jehovah, katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Ningependa pia tuweze kuombea watoto wetu wakati kama huu hawako shuleni. Tutangaze ulinzi na tuambie Bwana apunguze siku hizi ili watoto wetu warejee mashuleni katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, Father, we pray for our children. May you, Lord, have mercy in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, tunaombea watoto wetu wakati kama huu alipo nyumbani. Ee Bwana, Mungu wa rehema, Mungu atusaidie ili watoto wetu wapunguzwe na janga hili, ili wakaweza kurejea mashuleni katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, everlasting King of glory. Thank you, Jesus, because you are merciful God. We give you glory, we give you honor, Jehovah. Oh, Jesus, we love you, Father. Tunakuabudu maana wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, Jehova. We worship you, Jesus. We give you glory, we give you honor. In the mighty name of Jesus.
We worship you, Jesus.
Hallelujah.
We thank you,
Father, you are the everlasting King of glory. Asubuhi ya leo Bwana, tunatangaza neema yako na kibali yako Bwana. Gusa kila mmoja katika nchi yetu ya Kenya. Wakati kama huu Bwana, tunakuhitaji zaidi ya mbeleni. Tunahitaji rehema ya zako Mungu wa Israeli. Bwana, tunanyenyekea na kuzitubu dhambi zetu. Tuhurumie ili ukaweza Bwana kuponya nchi yetu. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakuabudu, tunakutukuza katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana asante. Mahali popote unatutazama, mahali popote ulipo, mwambie tu Baba asante katika jina la Yesu. Just appreciate the name of the Lord katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Shekalaba. Hallelujah. Oh, Jesus. Kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, kila siku,
Kila siku,
Kwa waimbaji tunaweza keti. Nashukuru sana mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kututazama, na najua ya kwamba unaenda kubarikiwa kupitia neno la siku ya leo, kupitia matangazo ya siku ya leo, kupitia uimbaji. Najua Mungu amekubariki. Nashukuru sana kwa sababu ya wakati huu. Nataka tu nipeane ratiba ya kanisa letu, na najua kwamba Mungu anaenda kutubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kila siku ya Jumapili huwa tunakutana katika online service Facebook. Utatafuta Simon Bright na utampata mahali pale, na najua kwamba wakati utaenda katika online service zetu, Mungu anaenda kutubariki. Subscribe, na najua kwamba Mungu anaenda kukubariki. Najua kwamba wakati huu tena kila itakuwa inakuja kila saa 5 ya asubuhi. Saa 5 ya asubuhi utakuwa unatupata online katika Facebook, na wale ambao wangependa pia kuwa katika WhatsApp wanaweza andika namba zao pale kwa Facebook, alafu tutawajumuisha katika wall yetu ya WhatsApp, na nakwambia utabarikiwa. Your life will never be the same katika jina la Yesu. Jambo tu ningependa kukuambia ewe mwananchi Mkenya ya kwamba keep safe, be safe, sanitize yourself. Kama hauna shughuli kule town, kaa nyumbani, jiepushe, jikinge. Pia wakati ambapo tunaomba Mungu pia tunafuata masharti, na najua kwamba Mungu anaenda kutubariki. Kwa hivyo usitembee tu ovyo ovyo, hapana, kaa nyumbani, jikinge, ukiomba Mungu pale nyumbani, ukisoma neno la Mungu, na najua kwamba Mungu anaenda kukubariki sana. Tunawajali na tunawaenzi katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunawakaribisha. Kanisa letu ni Redeemer's Faith Church hapa mjini Kimilili, na pia kuna makanisa mengine ya Redeemers, lakini tunakukaribisha mahali hapa na Mungu atakubariki sana. Namba yetu ya simu ni 0723985599. Namba yetu ya simu tena nitarudia ni 0723985599. Nashukuru sana na Mungu akubariki. Wakati huu nataka nichukue nafasi huu kusema ujiandae kwa ajili ya neno, maana tunataka tukaribishe Apostle Simon Bright ambaye ndiye baba yetu, ambaye amejiandaa na neno ya siku ya leo, na najua kwamba unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Jina langu ni Pastor Mercy, nampenda Kristo na nawapenda nyote. Kwa hivyo nataka tu mkae tayari wakati tunaalika Apostle Simon Bright. Pigia tu Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri katika jina.
Ibada hii ya live. I'm Apostle Simon Bright from Kimilili. I want to take this opportunity to welcome you to this special service that the Lord has given unto us a time like this. Nashukuru kwa wote ambao wanatutazama, wote ambao wamekuwa wakilike, endelea kucomment, endelea kushare, share, share, share to many people, na najua kwamba Mungu atatubariki na Bwana ni mwaminifu. Last week tulikuwa tuna topic ambayo inaitwa Evil Mark. Evil Mark tulikuwa tumeamua na kusimamia hiyo topic. Tunaendelea na part 2 na Bwana ni mwaminifu. Tukasoma katika the book of Leviticus chapter 19 verse 28. Abigail, you're going to read for us and I know God is going to bless you.
Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 28 inasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama mwilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Amen. This is a command. Mungu aliambia Musa, ilikuwa kati ya zile Torati, sheria za Torati, kwamba watu wasichanje miili yao, wasitatue miili yao, wasichanje kwa sababu ya kifo, ibada za mazishi. Hii kwa sababu ingeleta madhara katika ulimwengu wa kiroho. Na siku ya leo tuna deal na hii evil mark, na pengine tu kurudia kwa wale ambao wako pamoja na sisi, ni ya maana sana. Tukaongea juu ya kwamba what is a mark. Tukasema a mark is a symbol, ni ishara tu ambayo imewekwa mahali pale kwa mwili wa mtu ama katika ulimwengu wa kiroho. Tukasema what is a mark? Tukasema something that distinguish you from other people. Ni kile kitu ambacho kinakuweka tofauti na Then watajua wewe ndio mtu fulani. Naye katika ulimwengu wa kiroho kuna that spiritual mark ambayo shetani huweka katika maisha ya watu, na ndio maana maisha ya watu wanapata kwa kuumia sana. Na hii mark inaweza wekwa kwa mtu, inaweza wekwa kwa object, kwa chochote, kwa kitu, inaweza wekwa kwa gari na ikapata kukuletea shida kwa maisha yako. Inaweza wekwa kwa nyumba, pengine ni nyumba ambayo umekodi tangu ingie mahali pale, kuna mambo una experience ambayo sio ya kawaida, na ndio maana ni vizuri ukapata kujua hii. The truth about the mark, tunasema kwamba evil mark exists to identify a person or a thing in the spiritual realm, kwamba hii alama ikiwekwa ndio inaleta utofauti kwa zile maroho zinajua kwamba tunafuata huyu, tumepewa assignment ya kugandamiza huyu mtu, na ni ya maana sana. Tukasema pia it magnifies the problem, it amplifies the problem in the physical realm. Inasababisha kwamba kama jambo ni ndogo linakuwa jambo kubwa. Kama umekosana na mtu unapata kwamba mpaka umeenda high court na ni jambo ndogo, inamaanisha kwamba sio kawaida. There is an evil mark ambaye inasababisha mambo haya kufanyika. Nikapeana examples ya evil mark. Moja tukasema the mark of hatred, unachukiwa pasipo sababu, popote unapoenda unachukiwa, mali yako inachukiwa, kazi yako inachukiwa, unahama mji huu unaenda mwingine, unapata kwamba maisha yako ni ya kukataliwa, na utajua kwamba there is an evil mark in your life. Tukasema pia the mark of slavery, wewe unakuwaga mtumwa, ukifanyia watu kazi wanafaidika, wanatajirika, wanainuka, lakini wakati wewe unapoanza kazi yako wewe mwenyewe haiendelei, lazima uandikwe maisha yako yote. Tunaikataa hiyo katika jina la Yesu. Nisaidie kukataa siku ya leo. Tukasema kwamba mark of failure, hakuna mahali umewahi kufanikiwa, hakuna mahali umewahi kuinuka kwa maisha yako, na si wewe peke yako, watoto wako wanang'ang'ana kwa maisha. Leo tunatangaza utafaulu katika jina la Yesu. May you experience a good experience. May you experience breakthrough in your life in the name of Jesus. Tukataja mark of sorrow. Nataja pia last week tukachukua mtu ambaye anaitwa Jabez. Jabez alikuwa ni mtu tu wa kawaida, lakini wazazi wake wakamuita Yabezi, mtu wa kung'ang'ana, wakamuita uchungu, na kutokea mahali pale maisha yake ikakuwa ya huzuni. Hii mark of sorrow huwa inaletwa na watu. Kuna watu wanaleta kwa maisha yako, na nikisonga pale mbele kidogo nitakuwa nachambua, na Bwana ni mwema. Sasa leo tunaanzia the mark of poverty, umaskini ambaye hauondoki. Poverty, kwa jamii yenu kuna umaskini, unapewa mpaka loan haufanikiwi, unapewa mpaka wanakuchangia. Sasa watu wanasema tunataka kukutoa kwa hii hali. Shida nyingine inakuja kubwa kuliko hiyo. Siku ya leo Biblia inasema katika Luke chapter 4 verse 18, the Spirit of the Lord is upon me, he has anointed me, he has anointed me to preach the gospel to the poor. Hii injili kwanza, wenye wamepewa nafasi priority ni wale watu ambao wamelemewa na umaskini. Leo nakemea roho ya umaskini, tunatangaza umaskini haina nafasi juu ya maisha yako. Natangaza hivi, umaskini sio laana, lakini kuna laana ya umaskini. Hizo vitu ni tofauti. Unaweza kuwa maskini because of circumstance, na baada ya muda unaweza inuka, lakini ukiona uko katika umaskini na wamejaribu na umejaribu na hautoki, there is a mark of poverty. There is a spirit behind of ambaye inakudrag behind, na tunaikataa katika jina la Yesu. Another mark is the mark of sickness, sickness and disease. You are always sick. Umezoea magonjwa mpaka magonjwa yamekuzoea, huwa inakuja kwa season ama imekukatalia. Biblia inasema juu ya yule mama with an issue of blood, sio watu wa mama wote walikuwa na yeye peke yake. There was a mark ambayo shetani alikuwa ameweka, a mark of embarrassment alikuwa ameweka juu ya maisha yake. Biblia inasema she suffered, akateseka kwa mikono ya many physicians, watabibu wengi, lakini aliendelea akiugua.
Neno la Yesu, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Wakati unapomkimbilia huyu Yesu, mimi naona magonjwa yakiondoka. Na Bible inashuhudia kuna mama ambaye aligonjeka for 18 good years, na Biblia inasema wakati Yesu alipotangaza akasema, binti wa Abrahamu nyoka, alikuwa amepinda na akanyoka. Inamaanisha kwamba hii ugonjwa ilikuwa imewekewa mark. Kuna mtu alikuwa katika the pool of Bethsaida, he suffered for 38 good years, na watu wengine walikuwa wanakuja wanamovertake. Watu wanakuja, wamekuja juzi, wanapita mbele yake, anajaribu, hakuna mtu wa kumsaidia. Lakini wakati Yesu alipompata mahali pale, akamwambia, jamaa, unataka kupona? Akasema, sina mtu wa kuniweka ndani. Yesu akamwambia, hiyo ni formula ya zamani, inuka, jitweke godoro lako na uende. It is a mark of sickness and infirmity. Leo tunaikemea kwa ukoo yenu, leo tunaikemea kwa hiyo jamii katika jina la Yesu. Pengine una mgonjwa amekaa pale, anaumia, anatibiwa hii ugonjwa, anarudishwa nyumbani, anapelekwa hospitalini, anarudishwa nyumbani. It is a mark, it's a program that the enemy has placed in your family. Na leo tunaikemea, leo ninaiamrisha ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna ile mark tunaita mark of
Stagnancy ama kukwama mahali pamoja. You are always on one spot. Miaka yote watu wengine wanafanikiwa boss, wewe haufanikiwi, uko tu mahali pale, hausongi mbele, hauendi. Tuna watu wanatoka nyuma wanakupita, wenye mlisoma na wao wanakupita, wenye walikuja juzi wanakupita, wewe umekwamishwa mahali pamoja. You are just always unasonga, you move around the circle kama wana wa Israeli wanazunguka huo mlima for 40 years. Leo tunatangaza hauna miaka ya kupoteza, tunakutoa mahali pale. Hii roho, hii mark of stagnancy ambaye imekukatalia hausongi mbele, leo tunakukwamua. Songa mbele katika jina la Yesu. May you move forward from today in the name of Jesus. Sema amen. Mark of barrenness, utasa. Na hii utasa iko aina mbili. Utasa ya kwanza ni utasa ambapo mtu haupati watoto. Hiyo inawezekana. Wanawake wote kwa Bible wenye walikuwa tasa walipokea watoto. Tunavunja hiyo barrenness. Na utasa wa pili ni utasa ambaye haupati pesa, haupati ufanisi. Mambo ya maendeleo hapa haupati, yamekataa kwa maisha yako. Hiyo yote ni barrenness. Kuna barrenness kwa biashara. Biashara haibehave, hata ikiongezewa capital haisongi mbele, inamaanisha iko barren, iko tasa. Na leo tunaikwamua katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna mark ya mwisho nataka kusema the mark of untimely death, kwamba kuna vifo ama evil calendar in your life ama in your family, watu wanakufa mapema kabla ya wakati wao. Hata hii corona tunaikataa katika jina la Yesu. Watu wanakufa kwa jamii moja baada ya mwingine, na unapata kwamba inaleta shida, jamii yenu inakuwa na shida. Tunauliza hii swali, how do evil mark come in? Hii evil mark inakujaje, Apostle? Kwa maana umetaja, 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 inapatikanaje kwa maisha ya mtu? Ama ni nini inafanyika mtu anakuwa na evil mark? Jambo la kwanza tunasema kwamba kuna kuwa na kitu inaitwa spiritual openness. Unafungua mlango katika ulimwengu wa kiroho. Number one ni dhambi. Dhambi ambayo huwa inaleta hizi shida mingi. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya usherati ama uzinifu. Huwa inafungua open, unakuwa open katika ulimwengu wa kiroho. Dhambi nyingine ambayo inaweza sababisha hii ni dhambi ya ushirikina. Wakati unapoenda kwa mganga, maisha yako ya kiroho inakuwa wazi, unakuwa open na shetani anapata legal ground, anapata nafasi kamili ya kudeal na maisha yako. Sasa hii kuna milango ambazo zinafuatana nayo. Ya kwanza nimekuambia sin of immorality. Ya pili ni kuenda kwa mganga. Unapata kitu inaitwa familiar spirit. Na hii inaleta shida katika maisha yako. Ya tatu tunasema kwamba through idol worship, kuna vitu unaabudu Kuna mtu unaabudu, kuna vitu unaabudu zaidi ya Mungu, then hii inafungua milango kwa maisha ya mtu. Namba 4 nasema kwamba through evil covenant. Hii evil covenant ni yale ambapo unapata kwamba watu wameingia maagano na wakaingia maagano na wakavunja yale maagano. Kuna watu wanafanya blood covenant. Uliingia maagano na kakijana ka wenyewe na kamsichana, ukasema haki hatutaachana, na saa hii umeoleka na mtu mwingine, huyu ameoa mtu mwingine. Those through that inasababisha evil mark kwa maisha ya mtu. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hii ukifunga na kuomba haiwezi toka. Hii inakataa. The more you fast, the more inakuwa fasted. Ndio inaendelea ikiwa ngumu na ngumu na ngumu na ngumu. How to remove the evil mark? Hii ni ya maana. Number one, through prayer of repentance. Repentance ni kutubu from the heart. Ni kutubu dhambi kwa kuitaja jina. Ni kusema kwamba Bwana, kweli nimeokoka, lakini kuna wakati nilitembelea mganga. Kweli kuna wakati nilikuwa nimefanya maagano. Kuna wakati nilitoka kwa covenant ya ndoa nikaingia kwa covenant na mtu mwingine. Hii ukiingia kwa hiyo, then hii mambo yanaanza kubadilika. Ya pili, it is through salvation. Kuokoka, wokovu ni lazima kwa maisha yako. Ya nne tunasema kwamba through prayer of deliverance. Hapa sasa maombi ya ukombozi. You need somebody in your life ambaye anaweza kukukomboa, mtu ambaye anaweza simama kwa niaba yako. You need a priest in your life. Unahitaji mtu ambaye ni kuhani ambaye atakukomboa, atakemea, atavunja zile marks ama zile covenants, na zikimalizika kuvunjika, then utaanza kuexperience neema tofauti. Bwana asifiwe sana. Nataka kuomba pamoja na wewe, najua uko mahali pale na ni ya maana sana ukifuatilia hii mafundisho. Kama uko na hiyo hali, ni vizuri kunipigia simu, we shall pray with you, na najua kwamba Bwana atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mtazamaji wangu popote anaponitazama, natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu. Natangaza shetani hauna legal right juu ya maisha yake kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Uko mahali pale hujaokoka, mambo haya ni ngumu kujikomboa. You need Christ in your life. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kuanzia leo nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka na nimeamini kwamba umenisamehe dhambi zangu. Amen. Baba, asante kwa sababu ya yule ananitazama ameokoka. Natangaza kuanzia sasa ujazo wa Roho Mtakatifu. Natangaza preservation. Natangaza kuanzia leo kila maroho zimekuwa zikipigana yeye na zikemea katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini. Sema amen. Sema haleluya. Nakukaribisha kama wewe ni mkaaji wa Kimilili, karibu sana Redeemers. Wakati tutakuwa tumefungua kanisa wazi, njoo tushiriki pamoja na wewe, na Bwana ni mwema. Wewe ni wa Bungoma, wewe ni wa Nairobi, like, comment, tutapatana na Bwana, najua kwamba ni mwaminifu. Nataka tu kukupatia nafasi kama hii, wakati kama huu wa ugonjwa huu wa corona, watu wengi wanasahau kwamba shetani yuko kwenye kazi. Hii ni wakati wa kumtolea Bwana sadaka. Wakati haumtolei Bwana sadaka kwa uchache ambaye shetani ametuzuia kupata katika utele, then tunafungua mlango wa shetani kutushambulia wakati kama huu. Nataka kupeana nafasi hii. You can give your tithe, you can give your offering. Tunapokea sadaka zetu aje? Tunapokea sadaka zetu kupitia online, tunapokea kupitia sadaka kupitia kwa paybill, na pia paybill iko pale kwa simu pale tumeandika, na kama tujaandika, najua imeandikwa 723302 kwa paybill account, unaandika your name ama offering na utaipata mahali pale. Pia unaweza tuma kwa M-Pesa 0723 985599, tutaipata na tutaomba pamoja na wewe, na Bwana ni mwaminifu. Najua unatoa na kuna wale ambao wanataka kutoa saa hii, it is okay, you can give it baada ya ibada hii, Na Bwana ni mwaminifu. Baba, asante kwa sababu ya yule ambaye anatoa sadaka zake. Wakati kama huu tunapokea hiyo fungu la kumi, tunatangaza kwa sababu ya hiyo sadaka tunaipokea katika jina la Yesu Kristo, tumeomba tukiamini. Sema amen. We can shout seven Holy Ghost hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. You are blessed. May you shine. May you increase. May you experience the best experience. May you advance in Jesus' name. We love you, we love you, we love you in Jesus' name. Shalom. God bless you. Amen.